Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatachukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yaani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yaani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Bwana DC wa Instagram, DC kashafanya mambo yake, DC kashafanya mambo yake bwana.
Okay, DC kama nani labda?
DC wa Insta, DC wa Insta.
DC Mwijaku.
Mwijaku.
Kafanya kitu gani tena?
Bwana jamaa kafanya mambo makubwa sana, ni kwamba DC kanunua ndinga bwana.
Ndinga gani hiyo?
Ndinga.
Ana pesa kununua yeye Rolls Royce?
Kanunua sasa, kanunua.
Ah, sio kweli, sio kweli. Sio kweli, hawezi kununua Rolls Royce.
Mzigo mpya.
Hawezi kuinua Mwijaku mzigo mpya kama huo. Rolls Royce ameinua Diamond Platnumz kwa Tanzania hapa. Hawezi kuinua Mwijaku kutoka kuna Mbeya mpaka kuja kwenye kununua Rolls Royce. Why?
Si mafanikio ya uchawa?
Hapana. Ana brand gani alionayo kubwa labda ambayo inasababisha yeye apate amount, apate pesa kubwa kama hiyo ya kununua Rolls Royce? Rolls Royce ni pesa kubwa sana. Hawezi kuwa hivyo. Hawezi kununua Rolls Royce.
Ndinga si ndio hiyo inaonekana babu?
Ah, document. Document kaonesha?
Document kashaziweka wazi.
Ziko wapi? Sijaona mimi document ameonyesha yote. Bado sijafuatilia kwa sababu nimeangalia kwenye Instagram ndio ameonekana mbeba mabegi, makabrasha, lakini sikujua anachokifanya ni kitu gani. Ndio maana leo hii nataka ku doubt kidogo. Amefanya nini kwa Rolls Royce? Au anaongelea tu Rolls Royce kama before alivyokuwa akiongelea Rolls Royce, Diamond hawezi kuinua na Diamond akainua Rolls Royce. Hawezi kununua Rolls Royce.
Ina maana hii sasa, hii gari gani sasa? Hii gari gani?
Starlet hiyo bwana. Starlet.
Inaonekana kabisa ndinga kali.
Hapana, hapana. Mwijaku bado hajakuwa na faranga. Hawezi kuwa na pesa kubwa kama hiyo ya kununua Rolls Royce, hapana. Ambaye alinunua Tanzania ni Diamond, hakuna mtu mwingine.
Lakini Mwijaku ana madili mengi sana. Mwijaku ana endorsement nini, madili kibao.
Endorsement ni ya kwake yeye, lakini endorsement unaweza kuwa na endorsement nyingi lakini ukawa haulipi ipasavyo. Akiwepo endorsement Diamond, unaweza kusema ndio kwa sababu na brand yake jinsi alivyo. Diamond ni brand kubwa, akiwa na endorsement kama hiyo analipwa faranga kubwa, analipwa pesa kubwa. Lakini kwa yeye Mwijaku bado ni mdogo hapa Tanzania. Yaani kwa umbea tu awe na endorsement kubwa ya kulipwa faranga kubwa, ya kulipwa pesa kubwa, ni vitu viwili tofauti. Tofautisha kijana, asikongopee. Tofautisha wazifa wa Mwijaku na wazifa wa Diamond. Huyo huyo Mwijaku amewahi kumuongelea mangapi Diamond? Kamuongelea mambo mengi sana. Na ni wengi sana. Hakuna mtu wa kumfananisha naye. Wana Dar es Salaam hapa Tanzania kuna wasanii wangapi? Wasanii wako wengi sana. Lakini leo hii hapa kwa nini mtu yoyote akitaka kumdiscuss au kujilinganisha ajilinganisha na Diamond Platnumz? Kwa hiyo kwamba yeye Mwijaku ana trend kwa uongo, kwa kuhadisi watu ambao ni future. Of course kitu kama hicho ndio watu wengi wanamtambua yeye kama ni DC wa uongo kwa Instagram. Ndio maana kuna before aliwahi kutoa dokumenti zake kuwa amemaliza University of Dar es Salaam. Mimi nika complain nikamwambia why? Kwa nini amalize Dar es Salaam? Aoneshe certificate zake kama wote sisi tunavyozionesha. Na yeye aoneshe certificate zake kuwa alimaliza chuo kikuu Dar es Salaam. Lakini chuo kikuu chake anachosema ni cha kwenye Instagram, UDC. Huwezi kuwa DC. Serikali ndo wanatoa UDC. Maana DC sio mtu hivi from nowhere tukapewa DC. Kwa hiyo ni kwamba yeye Mwijaku anaikosea serikali. Mwijaku mimi namjua vizuri sana. Ni wa Kigoma vijijini. Achana Kigoma City Center. Kigoma vijijini ndani huko. Mabuhigwe, Makasangezi, Mabulombola, Mabuhigwe, Makasangezi. Kwa hiyo Mwijaku mimi namjua A to Z. Na kama tabisha aseme Kasangezi hapa jui, Bulombola hapa jui, Manyovu hapa jui, Pamila hapa jui. Kama tabisha, narudia tena, Manyovu hapa jui, Bulombola hapa jui, Kaseke hapa jui alikotokea yeye, au Ilagala hapa fahamu. Basi namba yangu ya simu atanitafuta na nyinyi mtanitafuta, na pia Mungu wangu mimi namjua A to Z.
DC.
DC wa Instagram anajiita yeye mbea.
Uchawa unalipa.
Au chawa huwezi kulipa kwa yeye kwake. Unalipa nini? Ana bosi gani hapa mjini? Anafanya uchawa kwa nani? Kuna chawa hapa Dar es Salaam, ukimfanyia mtu uchawa Wewe unakuwa bosi, unakuwa na jina kama mimi. Unaishi vizuri. Unaishi vizuri.
Uchawa.
Yeah, of course, uchawa unaishi vizuri.
Jamaa alianza mdogo mdogo kuwa chawa wa Harmonize.
Yuko wapi? Yuko wapi? Ndio alikuwa chawa wa Harmonize. Yuko wapi? Walikuwepo machawa wengi. Harmonize wako wapi? Wako wapi? Palikuwa na machawa wengi sana. Wako wapi?
Kwa hiyo ukiwa chawa wa Harmonize utoboi.
Utoboe, unatoboaje sasa wakati chawa wa Harmonize mtoto mdogo alikuwa kachere wa Diamond. Yaani kachere wa bosi. Alafu leo hii aje kusaidia kutoka nini? Yaani usiende kwa tajiri kama Mo, uende kwa maskini. Wewe una akili kweli? Huwezi kuwa na akili hata siku moja. Yaani yule maskini bado. Yaani uchao mfanyie tajiri. Huwezi kuwa chao kumfanyia maskini. Ni vitu tofauti. Hata Diamond kipindi awali nyuma, si unakumbuka alikuwa na machawa, lakini ilipofikia level yake kuwa na machawa, wenyewe wameenda. Wamekuwepo kwa nafasi zile. Na ndio maana unapata kumuongelea. Kwa nini usimuongelee mtu mwingine yeyote? Kuna watu wangapi hapa Tanzania? Na kuna watu wangapi wamesoma? Kuna watu wangapi wana PhD, wa madegree, wana nyadhifa kubwa, lakini hawana nafasi kama ya yule bwana Diamond. Asio vimba, asiojisikia, na ni mtu ambao wa kawaida hajisikii, havimbi, haringi, yuko kawaida. Kwa hiyo kwamba lazima apewe respect yake, heshima yake lazima itabakia pale pale kwa Diamond. Kwa sababu ni mtu ambaye amepambania maisha ya watu wengi sasa hivi Tanzania. Watu wengi Tanzania wanamwangalia Diamond Platnumz. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye amepandikiza mali zake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameweka matunda yake yameonekana, na watu wanapambana, wanafanya kazi, analipa mishahara mizuri, wafanyakazi wana relax, wafanyakazi wanafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwamba ni mtu ambao wa kujivunia kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo inabidi yule jamaa atengenezwe sanamu Diamond.
Eh?
Diamond inabidi atengenezwe sanamu hapa bila kuwa tufate ile ukweli wa moyo na ukweli wa Tanzania wote.
Bwana.
Diamond lazima atengenezewe sanamu, na sanamu lenyewe liwepo wapi? Liwepo airport. Likitoka hapo lingine liwepo kwenye Ubungo, Ubungo pale flyover, liwepo pale kwa niaba ya kumwangalia. Lingine litaenda katikati ya jiji Dar es Salaam, Kariakoo huko, likawekwe kwa niaba, kila mtu akifika pale amwangalie yeye. Ni mtu ambaye muhimu.
Sio Mwijaku aujengewe sanamu.
Mwijaku anajengewa na nani? Mwijaku ajengewe na nani sanamu?
Mwijaku ajengewe sanamu.
Kipi alichofanya?
Si mafanikio?
Yapi? Hiyo Rolls Royce ameongopa? Kabeba makabrasha uongo. Asikongope.
Machawa wengi sasa hivi ni matajiri. Baba Levo naye alianza uchawa taratibu, sasa hivi Baba Levo ni tajiri.
Of course tajiri kweli. Baba Levo tajiri. Tuseme ukweli. Mimi namjua Baba Levo tajiri, kipindi hicho anajiita OBD na Gazi. Hata Baba Levo mimi namjua vizuri kwa sababu ni wa Kigoma Mwanga Center. OBD na Gazi. Baba Levo tokea Kigoma anajiita Baba Levo hivyo. Alikuwepo OBD na Gazi, ndio kundi lake lilikuwepo. Na kama anavyomjua vizuri mimi OBD na Gazi ndio alikuwepo Baba Levo. Baba Levo kipindi hicho Fadimo ndo ana trend Kigoma. Mimi najua wasanii wote wa Dar es Salaam, wa Tanzania official. Hapo nyie ni vyombo vya habari na mmekuja kupata habari kwangu. Mtakuja muongee naye yeye nani Baba Levo kama hajatokea Mwanga Center, Mwanga Center na Fadimo, kama anamjua Fadimo marehemu sasa hivi ametangulia mbele za haki, aliachana baada ya muziki akaanza kuswali. Kama hamjui Fadimo, kama ndio alikuwa nguli wa muziki Kigoma, hata ukimuuliza Chege Chibunda anamjua Fadimo. Hakuna mtu asimjua Chege Chibunda na hakuna mtu asimjua Fadimo kwa Kigoma, ndio kwa trend sana kipindi hicho. Hata kina Diamond bado huyo Baba Levo hajajulikana. Kwa Baba Levo ni tajiri sasa hivi, ana pesa kupitia nafasi aliyokuwepo, ni brandi kubwa ya Diamond. Lazima awe na faranga, lazima awe na pesa. Na Baba Levo hajaanza kupambana leo, kapambana tokea ukumbi wa Cine Atlas Makondeko Ujiji. Mimi namjua vizuri. Mimi namjua vizuri. Kamata comment, ataongea lote. Mimi nitaita media zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zote, nitaenda kuna vyombo live. Kama hajaimba Makondeko yeye Baba Levo, mimi nife hapa hapa. Kwa hiyo yeye Mwijaku alikuwa bado ni wa kijini. Bado watoto wa mjini wa pale Ujiji ambao ndio kina hawa kina Baba Levo. Kipindi hicho anaitwa sio Baba Levo, anaitwa OBD na Gazi, kundi lake alikuwepo. Sasa kwa hiyo ni kwamba mimi nawajua vizuri wasanii. Yaani nimefuatilia kwa sababu nimetoka nao sehemu moja na najua kuwafuatilia vizuri. Bado ni watu wadogo, hawezi kuongopea ngopea. Leo hii Mwijaku anaongopa thamani hiyo, ananunua Rolls Royce. Why? Asikose kununua. Tunaangalia maisha ya Baba Levo. Rexa sasa hivi ana nyumba nzuri, Anaishi vizuri yeye. Je, Mwijaku amejenga wapi? Ana nyumba yake iko wapi? Zaidi ya anasemekana anasema eti nimewekeza Kigamboni, amewekeza wapi? Kaenda kupanga Kigamboni. Anasema eti kanunua nyumba, anunua nyumba, kapanga Kigamboni, kawekeza wapi? Kapanga Kigamboni. Oh, upepo unakuvuma, upepo unakuvuma, usinunue nyumba. Usinunue nyumba, usijenge nyumba. Muongo.
DC.
DC muongo bana. Naomba tafadhali, kama kweli wewe hujatoka Bulombola, Kasangezi, Manyovu, achana habari za uongo, fanya maisha yako, usifanye maisha ya kufeki, kwa sababu hata nyumba hapa Dar es Salaam wewe huna, wewe ni muongo. Na hata hivyo vyeti vyako vya university mimi sivijui. Chukua jukumu la kwenda mimi na wewe moja kwa moja mpaka ukavipost, tukaweke kwenye media tuvione. Lakini hivyo ukibeba makabrasha na kuongopa ununua Rolls Royce, wewe ni muongo. Kuanzia leo wewe ni muongo. Mimi naapia Mungu wangu, wewe Mwijaku DC wa Instagram ni muongo. Huwezi kununua Rolls Royce. Rolls Royce Dar es Salaam, Tanzania hapa anao Diamond Platnumz. Akiwepo na cha wake Baba Levo amenunua Lexus. Kwa hiyo wewe ni maskini wa fikra na knowledge. Utabaki hivyo hivyo. Endelea na umaskini wako.
DC mwenye degree mbili.
Hana degree mbili, muongo, tapeli wa mjini yule.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.